Njooni muone, nami nitatangaza yale matendo makuu aliyonitenda Baba. Basi tutaanza na Lea Inda afike pale mbele hapa karibu, aweze kutenda kusema yale ambayo Mungu amemtendea kwa jina la Yesu.
Bwana awe nanyi. Bwana awabariki. Okay, mi nimekuja hapa nishuhudie mema ya Mungu aliyonitendea katika maisha yangu. Ndani ya madhabahu hii nimeona Mungu ni mwaminifu na amekuwa akijibu kwa wakati. Bwana awe nanyi. Okay, ilikuwa tarehe 15 mwezi wa kwanza, ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa ni ibada ya kuwekwa wakfu kazi pamoja na biashara. Tarehe 16 nilipokea simu kutoka kwa HR kwenye kampuni moja, akanipigia simu tarehe 17 niripoti kazini. Niliripoti kazini, lakini kazi niliyoenda kufanya mazingira yalikuwa magumu kwa sababu ilikuwa inahitaji kustruggle sana pamoja, kulikuwa kuna stress nyingi sana. Hiyo kazi ilikuwa nafanya kila siku, siku zote Jumatatu hadi Jumapili. Ilikuwa lazima nije Jumapili ibada ya asubuhi ili mchana nikafanye kazi. Nilimwomba sana Mungu anisaidie. Ndipo niko wiki ya pili nikaota ndoto. Mara ya kwanza nikabadilishwa department. Ile department ilikuwa sio department ya kustruggle. Siku ya kwanza nikaota ndoto, lakini mimi kwenye maisha yangu sijawahi kuota ndoto na ikawa kweli. Zikapita siku mbili, siku ya tatu tena nikaota ndoto ile ile. Nikasema haiwezekani. Mimi sijawahi kuota ndoto ikawa kweli kwenye maisha yangu. Nikamshukuru Mungu, nikawa najaribu ni namna ipi ambayo nitaomba ile kazi wakati mimi ndo kwanza na wiki mbili kazini. Mungu ni mwaminifu sana. Tarehe 7 mwezi wa pili niliripoti kazini na Mungu akanionekania. Nilipata kazi kwenye ile department. Ile department ilikuwa sio department ya kustruggle, ilikuwa sio department ya kupata stress, kwa sababu naweza kuja kanisani siku ya Jumapili nisifanye kazi yoyote. Bwana awe nanyi.
Hamjasikia? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka baba akitangaza kwamba hapa kabla hajaenda kule mission na Kenya, hapo alipokuwa katika hali ya mfungo, alisema kwamba kuna watu watapokea vision, maono kupitia ndoto ya yale Mungu ataelekeza kufanya. Wangapi wanakumbuka? Alitangaza hapa. Mwambie mwenzako, kinywa cha nabii wa Bwana ni kinywa cha Mungu. Ndio hii sasa Mungu amekuja kuonyesha kwamba imetendeka. Alafu kufanyika nini?
Nikaingia kazini, nikaanza kazi na nilikuwa na performance nzuri sana kwenye ile kazi hadi bosi akawa ananisifia. Namshukuru sana Mungu kwenye maisha yangu. Kwa siku ya kwanza nilipata maono na maono hayo yakawa ya kweli. Nataka nikwambie kitu kimoja, mtumishi wa Mungu. Wakati unapitia changamoto kwenye maisha yako, kuwa mwaminifu na changamoto yote unayopitia, mshukuru Mungu, kwa sababu ile changamoto unayoipitia ndio itakusababisha upate ngazi ya kwenda kwenye sehemu nzuri kabisa. Barikiwe na Bwana.
Makofi mazuri kwa Bwana, kwa binti. Tusindikishe makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anaomba Esther Simon afike hapa mbele aseme yale Mungu amemtendea.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Nina furaha kumuona baba na mama nyumbani. Karibu. Haleluya. Niko hapa kutangaza ushindi na furaha ambao Mungu ameondoa aibu kwenye familia yetu. Ilikuwa ni siku moja nilikuwa na program ambazo nilikuwa nafanya za vijana. Nikatakiwa nije nimkutane na Pastor Sami ili tufanye hicho kitu. Sasa nikaona nimechelewa kutoka kazini, alafu kidogo nimechoka. Lakini nasukuma kuja kanisani sijui kwa nini. Nikabidi tu nije kwa sababu ni kitu cha muhimu na ni kitu cha Mungu. Nikabidi nije. Nilivyokuja nikakaa pale nyuma tukiwa tunazungumza, tulikuwa tunatumia ile simu. Mara message ikaingia, namba ngeni lakini jina la kakaangu. Akaniambia mdogo wangu nimelazwa, niko hospitali. Sasa nikasema kwa sababu anayetumia namba ngeni ni huyu aliyeko jeshini, huwa hana simu amewanyang'anya. Nikasema pastor, ngoja nimpigie kwa sababu nikimkosa pengine hii namba ameomba hao wanajeshi. Nikampigia pale pale, akaniambia mdogo wangu mimi nimelazwa leo siku ya pili niko hospitali. Yaani ni kitu cha ajabu. Wakiwa huko kwenye Haya mazoezi yao wanafanya. Akaniambia nilisikia kitu kinauma ghafla, yani mwili unabadilika, nikawa hoi. Yani ghafla tu akaishiwa nguvu, kila kitu akaitiwa ambulance. Ni kitu ambacho kwenye familia yetu sijawahi kusikia mtu ameitiwa ambulance. Nikamwambia, akawa ananisimulia muda ananiambia ninatetemeka hapa. Yani mimi mwenyewe sasa nikapata hofu. Pastor akasema leta hiyo simu hapa. Akaninyang'anya simu, akasema namuombea. Akamuombea huku sasa mimi machozi yanatoka, ile hofu. Imekuwaje mpaka abebe na ambulance? Kwa sababu ninaona watu wanaobebwa na ambulance watu walio hoi, hawajitambui. Sasa akamwombea, baadaye akaniambia usijali, huyo amepona. Nikakumbuka, kumbe ndo maana nilikuwa nasikia uzito kuja, pengine hili lingenikuta huko ningeshinda. Lakini Mungu ni mwaminifu. Nilipokuja nimekaa pale sasa, pastor amemaliza kumwombea, tumemaliza na sisi shughuli yetu, nikaondoka. Kesho asubuhi tena saa 12 akanitumia message haraka, nikapiga simu. Imekuwaje? Akaniambia ni mdogo wangu mimi hapa nimepona. Hivi Pastor Ima ndo aliniombea eh? Nikamwambia alikuombea lakini sio Pastor Ima, ni pastor ambaye yuko chini yake alikuombea. Akaniambia yani umeniombea tu hivi, nikasikia nimepona. Ghafla tu mtu akaja, yani gari likaja limeleta mgonjwa tena ambaye ni wa kike huyu, na wao walikuwa mazoezi. Wametoka kule wakaja wakapewa mahali pa kupumzika, akajiegesha kwenye socket. Hiyo socket ilikuwa imezimwa, huwezi yani ukizima hamna umeme unaofanya kazi. Lakini cha ajabu ile socket imezima na yule dada alikuwa na maji maji kwa sababu anajigaragara kwenye maji. Alipojiegesha tu umeme ukamvuta. Ulivyomvuta wale wasichana wengine na wakakimbia wakamwacha, umeme ukamvuta ukamrusha kule akafa. Nikasema kama Mungu yani huyu aliyekuwa anaumwa hospitali anatetemeka alipata uponyaji, muda huo huo huyu alivutwa na yule waya wa umeme akafa. Nikasema Mungu asante, pengine huu mshale ulielekezwa huku kwa maombi ya mtumishi wako, huu mshale umeelekezwa sehemu nyingine na ndugu yangu amepata uponyaji, tumefuta hiyo aibu kwenye familia.
Shangilia Bwana wa majeshi. Wanaotaka ukufe, wewe hautakufa, itatoka kwako iende kwao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Glory to God. Anaitwa Evanlight Ringo. Muongeze makofi mazuri tena.
Bwana awe nanyi. Bwana awabariki. Cha kwanza kabisa namshukuru Mungu kumwona baba yangu na mama yangu nyumbani. Hiyo ni furaha ya pekee kabisa. Yaani hicho ndio kitu cha muhimu kabisa. Nimefurahi sana, nimeona Mungu amefikisha salama. Na kingine namshukuru Mungu. Nakumbuka mwaka jana niliandika kwenye maombi ya mkesha mwaka jana. Niliandika kwenye maombi yangu. Na namshukuru Mungu kweli Mungu amenijibu. Mungu si Mungu anyamazi. Ukimaanisha Mungu anajibu. Namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu kwamba nataka mwaka huu aninue kazini. Namshukuru Mungu nimechaguliwa ni supervisor. Ni neema kubwa.
Hiyo ni makofi ya supervisor. Piga makofi ya supervisor.
Namshukuru Mungu walinichagua tena. Mimi ndio nasikiliza changamoto za wafanyakazi wote wanaonyanyaswa na mabosi, wanaodhulumiwa hela ya CCF wanakuja kwangu na mimi napeleka kwenye ngazi kubwa. Namshukuru Mungu walichagua tena. Mimi ni mwanamke ambaye nasikiliza changamoto za wanawake, lakini hilo nikasema nitakuwa kwenye nani nyingi sana, acha ni nani, nikakaa pembeni kwanza. Kwa namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu nataka niongeze kipato changu. Mungu ameninua, nimeongezwa kipato. Hilo ni neema kubwa.
Kipato kimeongezeka, yani hela. Makofi mazuri kwa Yesu.
Namshukuru Mungu, niliandika mwanangu alifaulu hapa, mlisikia nikisema alikuwa cha utundu, alikuwa anarudi na sketi nani kaptula kama sketi. Nikamwambia Mungu umemfanya amefaulu, lakini naomba umpe kibali kwa walimu, kwa wanafunzi wenzake. Alipokuwa ameenda shule akaa amekaa darasani, kama mama alikuwa nimekaa tu darasani, akaja mwalimu mkuu akaniambia, kijana, hebu simama, nimekupenda jinsi ulivyo, naomba uwe mtu wa nani discipline kuanzia form 1 mpaka form 4. Yeye ndo anasimamia discipline. Yes.
Makofi, yani hamjasikia? Akamwangalia tu, anampenda jinsi alivyo. Hey. Makofi mazuri kwa Yesu.
Yote hayo ni Mungu. Niliandika hapa mwaka jana kwenye mkesha, bali sema tuandike vitu vyetu tunavyotaka vifanyike. Na pili amechaguliwa ndio timekeeper. Huyo huyo.
Hey. Yaani timekeeper inamaanisha majira na wakati, hiyo baraka itakuja kwa wakati wake. Baba anataka kusema kitu pale.
Labda hamjaelewa. Ndio sababu makofi ni ya kukopa. Huu ni kijana ambaye alikuwa haelekeki.
Ameanza kulegeza suruali za hapa. Nyumbani hakai. Ndiye anafika shuleni, mwalimu anamwangalia. Anasema huyu anavaa kusimamia discipline. Yaani mwenye majanga ya discipline ndiye anasimamia discipline. Ninaona Mungu akikubadilisha maisha katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Yule ambaye hata nyumbani hakai, yaani hana muda wa nyumbani muda ule, lakini sasa hivi ndiye anapewa nafasi ya kusimamia time. Yaani wewe ndio unasimamia vizuri muda, na hivyo basi utakuwa mfalme wa muda. Unaamua muda wa wengine. Ninakuombea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kila mtoto aliyekuwa ameharibika na Mungu akamtengeneza hapa, wakwako anatengenezwa leo katika jina la Yesu Kristo. Tumpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Glory.
Na pia namshukuru Mungu, shule alikuwa amepangiwa mwanzoni. Aliteuliwa na serikali akahamishwa, akapelekwa shule moja inaitwa Amos Makalla. Kama unamjua Amos Makalla nani? Ndio huko alikopelekwa, shule ya Amos Makalla. Kwa hiyo amehamishwa, ndio huko alikopelekwa. Namshukuru Mungu wote aliyoyafanya. Hii ni neema ya Mungu. Maombi yakiongozwa na babangu wa nyumbani na mamangu wa nyumbani. Tufuate mwongozo tunaoambiwa na watumishi wa Mungu. Tusifanye masiara. Mungu anatenda. Amina, nashukuru sana.
Makofi kwa supervisor. Mshahara imeongezeka, mtoto akarejea vizuri. Makofi ya Mungu wa madhabahu ya Redeemers. Hallelujah. Asante. Wa mwisho Johari Shabani. Sema hello, Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana wabariki. Sema Bwana wabariki.
Bwana awabariki. Bwana awe nawe.
Wacha mama aseme kwa niaba ya watoto.
Bwana abariki. Nashukuru Mungu sana kukanyaga madhabahu hii, kwa sababu hawa watoto nimehangaika nao sana. Sasa huyu wa kwanza alikuwa halali usiku, ni anaona mauzauza, ni analia, anakimbia. Lakini kuja kumwambia mama, alimwombea na hajaona mauzauza tena, namshukuru Mungu.
Piga Yesu makofi mazuri. Ukiona mama anatoa machozi juu ya watoto sio kitu rahisi. Imechukua mkono wa Bwana.
Huyu hapa alikuwa anakaa kwa bibi yake kwa muda mrefu sana. Nilikuwa namchukua tu wakati wa likizo. Lakini kama mama lazima ujue tofauti ya mtoto wako mwanzo na hapo alipofikia. Nikawa namuona mtoto ana tofauti. Baada ya kumuuliza akaniambia, mama, mimi huwa tunaenda baharini na watu kadha wa kadha wakanitajia majina ambayo nawafahamu kabisa. Hadi bahari ya saba ameenda. Nikawa nimezunguka sana kwenye makanisa mengi, hakupata uponyaji wowote. Lakini pia namshukuru mamangu Mama Neema, anapajua kazini kwangu na njia yake kubwa huwa anapita pale. Akawa ananikaribisha sana kanisani. Yaani mpaka nikawa naona kama kero fulani, nikimwona najificha, lakini hakukata tamaa. Kila akiniona ananihimiza. Mpaka nikajiuliza kwa nini huyu mama ananihimiza hivyo? Basi siku nikaamua tu kukanyaga madhabahu hii. Baada ya kuja hapa nikaonana na baba ofisini, nikamweleza, akamwombea mwanangu, na tangu siku hiyo hakuwaona tena wachawi.
Makofi mazuri. Oh, makatapa yakatayada. Tusimame kwa miguu yetu mbele za Bwana. Tusimame kwa miguu yetu mbele za Bwana. Haya mambo si madogo. Na sijui wacheza vyombo walienda wapi, si kama walienda, tafadhali wawe hapa kwa vyombo, maana tunataka kukaribisha.
Haleluya. Labda mjaelewa. Naomba tukae. Huyu mtoto huyo, unajua akisema bahari ya saba hata wengine hawaelewi. Lakini huyu mtoto alikuwa ameingizwa kwenye uchawi, ameanza uchawi, amelishwa nyama za watu. Huyu mtoto anajua mambo mengi, ukimsikiliza wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Na alikuwa amefikia ngazi kubwa ya uchawi. Kaonekana kadogo, lakini akikusimulia mambo ambayo amefanya ni makubwa. So mama akafikia wakati ambapo amekata tamaa, maana amezunguka huku na huku akitafuta ni lini mwanae Atatoka kwenye nguvu hizo za giza. Ndio sababu Mama Neema yuko wapi mwanangu? Ndio huyo Mama Pascal, kwa kumuhimiza aje kanisani. Ndio sababu ninawatia moyo. Hii mambo ya kuja peke yako kanisani uache. Kuna watu kule mitaani wana matatizo. Please, wanahitaji msaada wako. Mama huyu amekaribishwa hapa, amefika mtoto wake mdogo alikuwa halali usiku. Akaendea mama akamwombea akapona. Ngoma ilikuwa kwa huyu mkubwa. Akaja mtoto ameingizwa kwenye uchawi na bibi yake. So hatimaye baada ya kuombewa, na sasa mtoto ameanza kwa kusema Bwana wabariki.
Makofi mazuri kwa Yesu.
Hallelujah.
Oh, glory.
Ninatangaza katika jina la Yesu, watoto wetu hawataharibiwa na nguvu za uchawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila mtoto aliye shuleni labda anakutanishwa na watoto ambao wameingizwa kwenye uchawi, tunatangaza katika madhabahu yetu leo ya kwamba watoto wetu hawataujua uchawi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama unaamini sema amina iliyo hai.
Amen.
Na mwanangu, haya mateso hayo utayaona tena katika jina la Yesu.
Amen.
Tumpe Yesu makofi. Haleluya.
Hallelujah.
Nikachukua uamuzi wa kumuhamisha shule. Kila shule nayoenda wananikatalia. Vile vile nilimweleza baba, akaniambia huyo mtoto atasoma. Nilipoenda tena kwa mara nyingine, nilipokelewa mwanangu na anasoma sasa. Namshukuru Mungu sana. Baba, asante.
Asante. Wapeleke pale baba, wawekelee mkono katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.